Kijana, na wewe kijana, unajua mimi nashindwa kuelewa, yaani mnanichanganya hivi kichwa, mnanigia mzigo mzito. Sawa, kuachiwe nyumba mimi ya ulisi na wazazi wangu isiyo sababu kunitesa, kwa sababu mimi kijana naendesha hii nyumba, nyinyi ndio mnisumbue kichwa. Kama ye bwana, kuhusu swala huyu kijana, nishakwambia huyo unayetembea naye ni mke wa mtu. Lakini sasa wewe sio muelewa, ukaona itoshi kule ambako ni kuwafuma, mmekuja kufanyia hapa hapa. Umekamatwa. Saizi hapa naitwa vikao. Au unajivunia hivyo rangi yako, muonekano wako, kwa sababu kijana watu umemzidi nini? Hawa vidredi hawa wanapiga. Mimi bado sije kuniita bwana, ni mwenye nyumba njoo nitetee huku. Hiki kikao ni cha mwisho. Wewe kijana akikusumbua umwashe. Nyewe venye vidredi. So mimi sikuona hata haja ya kuitwa hapo kwenye hiki kikao. Ila kijana mimi nakuomba ubadilike.
Kwanza mimi naomba mnisamehe sana kwa hichi ambacho kilichotokea hapa. Lakini leo itanibidi tu niongee ukweli kwa sababu hili jambo mimi limekuwa linanikera sana. Mimi kiukweli sina mahusiano yoyote na mkewe huyu. Ila mke wake yeye ndo ambaye ananifuata kila siku. Kila siku amekuwa ni mtu wa kunilazimisha. Na mimi ninahakikishia kabisa kwamba atadai talaka ili mradi awe na mimi. Lakini mimi nimeshamkatalia kabisa, nishamwambia kwamba mimi sihitaji mahusiano na yeye. Hapo mimi naona cha kufanya tu, yeye aende kakae na mkewe, akamkanye mke wake aachane na mimi. Sio mimi anikanye nikaachane na mkewe, kwa sababu mimi sina chochote kile na kuhusiana na mke wake. Mimi nina mwanamke wangu na nampenda sana. Na siku sio nyingi naenda kupeleka mahari kwao na muoa. Sasa nihangaike mke wake mimi wa kazi gani? Hapo mimi nahisi ni yeye tuenda kuongea na mke wake, mambo mengine yaendelee.
Baba mwenye nyumba, yaani mimi naona kabisa kwamba tukiendelea kukaa hapa hapa kutatokea matatizo, kwa sababu anachokizungumza mimi naona kinazidi kunitia hasira. Yaani haiwezekani mimi mwanamke wangu mimi eti aje amtongoze huyu eti kwa sababu ya kirangi chake hicho alichokuwa nacho sijui nini, eti mke wangu mimi ndio aje apagawe na hivyo. Hicho kitu hakiwezekani. Huyu ukamlazimisha mke wangu kufanya hivyo anavyotaka yeye. Sasa sikiliza baba mwenye nyumba. Sawa, ili tusigombane wala kusiwe na mizozo. Mimi ninachokitaka ni kitu hiki kimoja. Hapa ndani kuwe na sheria. Mimi nina mke. Inahitajika nibaki humu ndani kwa sababu nina mke tayari nishaoa. Ambaye hana mke akatafute mke aoe ndio aingie ndani humu. La sivyo humu ndani tutaendelea kuchukuliana wanawake hivi mpaka lini? Wake zetu sisi wanalazimishwa kufanya vitu ambavyo havitaki. Mimi ninachokiomba ndio hicho baba mwenye nyumba. La sivyo humu ndani kutakuwa kuna mizozo ambayo wewe utakuja kushindwa kuizuia. Haki ya Mungu nakwambia, nitakuja kuua mtu mimi.
Sio kama nakucheka, sikucheki. Ila hata ungekuwa wewe, sidhani kama ungeruhusu hicho kitu kitokee. Hapa sio bungeni baba, hii ni nyumba. Kwa hiyo naamua mimi. Cha kwanza, hilo wazo lako siwezi kulipitisha kwa sababu mimi nakudai kodi ya miezi mingapi hapa?
Sasa si mitatu tu.
Mitatu tu. Sio tu, seke tu. Kwa sababu ni mingi, ingekuwa michache ungelipa. Huyu siwezi kumfukuza. Japokuwa hana mke, mimi mwenyewe tu na demu. Wenyewe unanijua. Kwa nini nijifukuze hadi mimi mwenyewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu bwana ananidai mimi kodi. Katwa miezi, ongezea na kidole kingine, miezi 6. Afu eti leo mfukuze ubaki mwenyewe wake. Yaani hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama huwezi, ondoka wewe na mke wako. Yaani ukiona kama umeshindwa, huyu mimi siwezi kumfukuza. Japokuwa na makosa sijui ana manini, ni nyie tu tengenezeni mke wako ni tamaa zake. Kapagawa na kirangi cha bwana nani Mpemba wa Zanzibar na kirangi kama cha mtu wa Dubai, ndo kadatika. Kwa hiyo ongea na mke wako. Full stop. I'm finished. No discussion. Nadhani umenielewa. Sikia. Neo wachege. Sawa. Usione kwa sababu umebarikiwa kirangi usumbue wake wa wezio. Umenionya mimi nisiseme, sawa, sijasema, umejionyesha mwenyewe. Kwa hiyo hiyo tabia sio nzuri.
Sawa baba mwenye nyumba, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia.
We kaka.
Yeah.
Kaka, umesahau.
Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana. Yeah. Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana. Oh, talaka, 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 unaitaka ya nini? Talaka, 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 unanitesa wewe, nakupenda Bwana. Talaka. Oh.
Mke wangu, yani naona kabisa humu ndani sisi tuna maadui wengi sana. Yaani tuna maadui hivi. Yaani haiwezekani leo hii baba mwenye nyumba awe anamtetea yule Cheupe. Eh? Yaani anakuwa yuko upande wake. Eti anasema kwamba wewe ndio umeenda kumshawishi yule kijana mpaka mkafumaniwa na yule binti. Hivi hiyo kitu inawezekanaje? Yaani mke wangu wewe kweli wewe eti na akili zako uwe na akili ya kwenda kunichiti mimi, hicho kitu kinawezekana kweli? Eh? Mimi najua kabisa mke wangu huwezi ukafanya hivyo, lakini huwezi amini baba mwenye nyumba kang'ang'ania. Na mimi nikamwambia hivi, sawa, kwamba basi sawa, tufanye hivi kwamba mimi na mke, huyu hana mke. Humu ndani kuwe na sheria ambaye wanawake zao wafanyeje? Wabaki humu ndani, ambao hawajaoa waondoke. Nalo kakataa hataki.
Sikiza nikwambie. Hicho ulichokisikia kina ukweli ndani yake na wala sio uongo, kwa sababu nimeamua kufanya hivyo nikiamini yule ndo anaweza akawa chaguo la moyo wangu.
Asnati, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndio umeenda kumapproach yule kijana, si ndio? Yaani umemapproach Sarungi. Asnati, hivi unawezaje kutoa lumu kwenye moyo wako ya kumpenda mtu mwingine hali ya kuwa upo na mumeo? Yaani umeolewa afu unampenda mtu mwingine, hivi kweli inawezekanaje? Asnati, umenikosea sana. Unanikosea. Hebu jaribu kujifikiria basi, acha ujinga huo.
Ndoa ndo kitu gani? Yaani nimefanya hivi nikiwa na akili yangu timamu.
Na nikiwa najitambua kitu ambacho nakifanya. Mpaka nimeamua hivi ni kwamba nimekuchoka na sihitaji kuishi na wewe. Hivyo nahitaji talaka yangu.
Sawa. Mimi sina jinsi tena. Kama wewe ndio umeamua hivyo, mimi siwezi kupingana na mawazo yako. Mimi nitakugea hiyo talaka unayoitaka. Lakini nilikuwa naomba unipe muda, kwa sababu inawezekana labda unazungumza hivyo ukiwa bado hujajifikiria. Naomba ujifikirie ndani ya siku hii moja, na mimi nitajifikiria. Alafu baada ya hapo mimi nitafanya maamuzi ya kuandikia hiyo talaka.
Kwani mbona unakuwa sio muelewa? Ambacho sijafikiria mimi kitu gani? Yaani mpaka natoka huko nakuja kudai talaka kwamba mimi sijielewi ninachokifanya. Mpaka nakuja kudai talaka maana yake nimeamua. Nimekaa na nimefikiria. Sasa ninachokwambia, natoka nje. Nikirudi nataka talaka yangu. Sina muda wa kupoteza wa kukupa wewe punguani ambaye sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Oh, talaka, talaka, talaka. Unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka. Unanitesa wewe. Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni, yanauma, yanauma, naumia, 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 naumia.
Hivyo na matatizo gani lakini? Si nimeshakwambia sikutaki au?
Wewe vipi wewe? Yaani unaingiaje chumbani kwangu? Yaani hujagonga mlango. Unaingia tu kurupu kurupu, alafu unajua kabisa kwamba mimi nina mke. Wewe vipi?
Bwana, mimi naumbea. Nimeona hata nikigonga hodi nitachelewa. Umbea wenyewe wote utayayuka.
Kwa hiyo umbea wako wewe ndio ukufanye mpaka uingie ndani kwa watu bila hodi?
Mimi naona kama hutaki, kwa heri.
Ah, basi sawa. Niambie ni umbea gani ambao una?
Nakwambia ila sharti hili moja, usinitaje.
Sina shida yoyote, ila nimekuleta hapa nje ili tuzungumze. Mimi nimeshapewa talaka kwa mume wangu. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi.
Kumbe wewe kichaa, una akili. Kwa hiyo kama umedai talaka kwa mumeo unataka nini? Sikia nikwambie, nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Na ukiendelea kunifuatilia sitaki nitakufanya kitu kibaya.
Sarungi, nimefanya hivyo vyote kwa sababu yako wewe na lazima utambue upendo nilionao kwako.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo utake usitake, mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni wapenzi.
Ah, kwa hiyo unajifanya kichwa maji usikie. Sasa sikiliza, endelea kunifuatilia hivi hivi alafu uone nitakachokufanya. Kenge wewe.
Bwana, nimemkuta mkeo na huyo Sarungi wapo hapo nyuma wanapigana madenda.
Wewe. Yaani umemkuta mke wangu mimi yupo na Sarungi wanakisi.
Ndiyo. Tena kama uamini twende sasa hivi utawakuta wapo hapo nyuma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo.
Wapo.
Tuondoke.
Unaitaka ya nini? Talaka, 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 talaka. Unanitesa wewe, nakupenda Bwana,